Benki ya Dunia inakusudia kuipatia Tanzania ruzuku na mkopo wenye masharti nafuu wa dola bilioni 1.6 sawa na zaidi ya shilingi trilioni 3.5 kwa ajili ya kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo.
Gavana wa Benki Kuu ya Tanzania Profesa Benno Ndulu amebainisha pembezoni mwa mkutano wa mwaka wa Benki ya Dunia na Shirika la Fedha la Kimataifa IMF unaofanyika jijini Washington DC, Marekani. Taarifa zaidi na Swaumu Mavura.
Gavana wa Benki Kuu Profesa Benno Ndulu amesema upatikanaji wa mkopo huo utasaidia serikali kuboresha miundombinu yake mbalimbali ili kuharakisha maendeleo ya sekta ya viwanda kwa kuimarisha mazingira yatakayowezesha sekta binafsi kufanya biashara.
Kweli Benki ya Dunia imekuwa ni mojawapo katika mfadhili mkubwa sana kwa upande wa nchi yetu. Mwaka jana miradi karibu ya dola bilioni 1, mwaka huu wanafikiria karibu miradi ya dola bilioni 1.6.
Kwa mujibu wa Profesa Ndulu, Benki ya Dunia imesifu hatua zilizofikiwa na serikali ya Tanzania katika kukuza na kusimamia uchumi, ambapo licha ya uchumi wa dunia kushuka, viwango vya ukuaji wa uchumi wa Tanzania kukua kwa asilimia 1.5 tu, lakini uchumi wake unakuwa kwa kasi ya asilimia 7. Naye Waziri wa Fedha Dr. Philip Mpango amesema mkopo utakaotolewa na Benki ya Dunia ni pamoja na dola milioni 200 kwa ajili ya kulijengea uwezo shirika la umeme nchini TANESCO.
Fedha hizi zitakapokuwa zimeingia kwenye bajeti ya serikali, basi nazo zitatusaidia pia kushughulikia swala la madai ya mifuko ya hifadhi ya jamii.
Kwa upande wake, makamu wa rais wa Benki ya Dunia anayeshughulikia kanda ya Afrika Makhtar Diop amesema benki hiyo itaendelea kushirikiana na serikali ya Tanzania ili iwe wa kiuchumi na kijamii. Swaumu Mavura, TBC.